Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Kwa lugha ya Kiarabu ukitaka kuexpress, yani kuonesha umefurahi sana, yani umepata vijana wa Tanzania wanasema umepata mzuka kwa lugha ya Kiarabu, kama vile kushangilia labda goli la mpira, labda mpira umeingia au goli limefungwa, au basi kijana fulani labda akafanya vizuri, basi kwa lugha ya Kiarabu unasema ya salam, ya salam, ya salam. Ndio namna ya kuexpress yani mzuka. Kwa vijana wa Kitanzania wanatumia neno mzuka, ya salam. Labda fulani kampiga chenga fulani, unasikia ya salam, ya salam. Aha, kwa hiyo sehemu kubwa hiyo ni Modern Standard Arabic, yani ile fusha. Kwa hiyo mtu utasikia anamsifia mtu fulani ya salam, lazima uexpress, yani kuonesha mshangao, lakini wa kufurahisha, ya salam. Au labda mtu amewa surprise, ameleta kitu kizuri kwenye familia, afu mnashangaa ya salam, ya salam, ya salam. Ndio namna ya kushangaa kwa lugha ya Kiarabu, Modern Standard Arabic, ya salam, ya salam. Kwa hiyo ni hivyo. Subscribe, share, comment. Kwa Wamisri wao kwa mfano wana neno helwa, helwa, yani helwa, kama yani kitu kizuri kitamu, yani helwa au helwa, helwa, helwa. Mtu akipiga chenga unasikia helwa, kama huko anatazama mpira. Helwa, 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 yani tamu au nzuri, tamu. Lakini bado unaweza kutumia maneno mengine kama latifan, ya jayidan, latifan, ya latifan jayidan, latifan jayidan, nice, nice. Lakini tubaki na hiyo ya salam, ya salam, mshangao yani, lakini wakusifia kitu fulani, ya salam. Mtu ameongea point, unasikia ya salam, ya salam. Hiyo ndio Modern Standard Arabic, namna ya kusifia kitu, ya salam. Kwa hiyo ni neno common linatumika katika lugha ya Kiarabu fasaha, ya salam, ya salam, ndio kama cheers. Subscribe, share, comment. Ni Libe TZ, tuzungumze Kiarabu kwa wepesi.